Katika wanayo yataja ulama kwa masikitiko, kama alivyotaja al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, ni kuwaona baadhi ya Waislamu
Katika yataja ulama kwa masikitiko, kama alivyotaja al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, kuwaona baadhi ya Waislamu wanajipinda katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini hawajipindi katika ibada katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
wanajipinda katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini hawajipindi katika ibada katika kumi la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Haya ni maajabu makubwa.
Haya ni maajabu makubwa.
Anatakikana Muislamu kama ambavyo anajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la Ramadhan, vivyo hivyo ajipinde katika ibada, ajipinde katika kheri, ajikite katika takwa na taa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
Anatakikana Muislamu kama ambavyo anajipinda katika ibada katika kumi la mwisho la Ramadhani, vivyo hivyo ajipinde katika ibada, ajipinde katika kheri, ajikite katika takwa na taa katika kumi hili la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja.
Kama tulivyosema kwamba ulama wamesema ya kwamba kumi la mwisho la Ramadhan ni kwa usiku wake, kumi la mwanzo la Dhulhijja ni kwa mchana wake.
Kama tulivyosema kwamba ulama wamesema ya kwamba kumi la mwisho la Ramadhani ni kwa usiku wake, kumi la mwanzo la Dhulhijja ni kwa mchana wake.
Amali utakayoitenda mchana ni bora zaidi kuliko ya usiku katika kumi hili, kama ambavyo amali utakayoitenda usiku ni bora zaidi kuliko amali utakayoitenda mchana katika mwezi wa Ramadhani, kumi lake la mwisho.
Amali utakayoitenda mchana ni bora zaidi kuliko ya usiku katika kumi hili, kama ambavyo amali utakayoitenda usiku ni bora zaidi kuliko amali utakayoitenda mchana katika mwezi wa Ramadhani kumi la mwisho.
Walhamdulillah.